Mgodi wa kuchimba dhahabu Geita GGM umetenga shilingi bilioni 1.7 kwa ajili ya kuanzisha miradi mitatu itakayozalisha ajira kwa vijana zaidi ya 200. Miradi hiyo ni pamoja na kilimo cha mpunga, mradi wa kushona nguo na ufyatuaji wa matofali pamoja na uchomeleaji wa madirisha na milango. Akiongea na waandishi wa habari mara baada ya kutembelea miradi hiyo, afisa uhusiano wa mgodi huo Manase Ndolama amesema kuwa wameamua kubuni miradi hiyo ili kupunguza tatizo la ajira kwa vijana na wanawake pamoja na wenye ulemavu.
Tutapanda aina mbalimbali za mbegu za mpunga, ikiwa ni pamoja na mbegu wanayotumia miaka yote na hiyo mbegu mpya, waweze kuona hiyo tofauti. Lakini pia tutawapa mafunzo ya namna bora za kulima mpunga, na ninavyoongea sasa hivi tumeshampata mtaalamu, tumeshamaliza taratibu za kununua huduma za kitaalamu, lakini pia tutanunua mbegu kwa ajili ya wakulima wote wa bonde hili.
Baadhi ya wananchi ambao watakaonufaika na miradi hiyo wameupongeza mgodi wa GGM kwa kuwatengenezea ajira zitakazosaidia kuwakomboa kiuchumi, huku mkuu wa mkoa huo Fatma Mwassa pamoja na kuishukuru GGM ameonya kuwa hawatavumilia watendaji wa serikali watakaothubutu kuhujumu miradi hiyo.
Pokea kwa moyo mmoja na ninafurahi sana kwa kutuletea mradi kama huu, kwa sababu kwanza kilimo chetu kilikuwa ni cha shida, hatuna hata msaada, hatuna hata mwongozo, tunajilimia tu ili mradi tumelima mpunga.
Tunatarajia tu kwamba pengine tunaweza kupata manufaa makubwa zaidi kulingana kwamba tumetengeneza vikundi mbalimbali na vikundi hivi kwa ushirikiano wetu sisi wananchi tumevutwa sana kujiunga.